Mbwiguke Mkola Nyani Kibwa Mkia, niko na Juma Pondamali Mensah, golikipa wa timu ya taifa, kacheza national team miaka 10, na kafundisha timu ya taifa miaka 10, hiyo Kuala Lumpur mpaka huko Maulaya huko, pasipoti yake imejaa. Najua sisi watoto wa mjini jinsi walivyo, udogo wa ndimu sio kubwa limao. Si hatutafuti mbwembwe sana na hana tatu. Kwanza mtu wenyewe mweusi kama kinyago, akichora tatu itaonekana. Unaona bwana. Lakini nataka nikupe habari tu kwamba mashindano ya Madenge Ramadhani Cup wakati tunayaanzisha, huyu bwana ndio alikuja kufungua. Huyu bwana mimi na yeye pipa na mfuniko. Ushanielewa bwana? Sasa nataka kuyazungumzia mashindano na kesho ni hatua ya nusu fainali. Kesho Mnazi wanabwaga na Warriors kutoka Ukonga. Mashindano makubwa kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Lakini watu hawajui kwa sababu watu wengi washazoea nyange nyange, lakini sisi wenyewe tunakwenda kimya kimya, na ukiona moshi basi ujue chini kuna moto. Juma Pondamali Mensah.
Ndio bwana, ndio niambie bwana Mbwiga, naona leo umekuja kunitembelea rasmi leo.
Nimekuja kukutembelea rasmi.
Ndio, na kikubwa najua umekuja kunikumbusha kwamba mashindano haya ya ndondo, basi mimi haya Madenge Ramadhani Cup haya, mimi haya ndio wewe uliosababisha kwamba ukanialika pale na nikaenda pale mimi nikayafungua.
Madenge Ramadhani Cup.
Na sasa hivi umenikaribisha tena kwamba kwa siku ya kesho naona pale kesho nusu finali yake hii.
Nusu finali.
Nusu finali yake ni maana mimi lazima nije kuwa tena mgeni wa heshima, nije kuongea na vijana pale na kwamba wananchi kwamba ile shughuli kwa tumeianza inabidi sasa tuimalize. Kama mtu kwa anacheza ngoma, ukikutana na mwali mtoto wake anataka kuolewa, basi chukua ukoko ajimwagie mwenyewe.
Au sio bwana?
Ndio kuonesha ile ngoma imekolea. Na mimi hiyo siku ya kesho ndio nafika ile tamati, lazima nifike pale kwamba nafika pale na vihendo vyangu. Lakini moja hivyo vihendo humu ndani nakumbuka kidogo mambo mengine.
Au sio? Hebu nikumbushe bwana.
Katika vitu hivyo katika mashindano yetu tunafungua, tuko na ndugu yetu Abbas Kuka.
Basi Kuka Munzi, Mungu amweke mara pema.
Mungu amweke mahali pema, amefariki hivi karibuni. Unaona maana tulikuwa tumefungua na yeye alikuja kuangalia pale, sasa hivi tena akatutoka, lakini basi inshallah Mungu ambariki. Lakini bwana Kuka mimi namkumbuka kwa mengi.
Hebu nipe kidogo kitu ambacho ulichomkumbuka.
Tena watu hao wanajua tunakumbukana kwa mpira ndio. Tulikuwa tukicheza timu ile timu ya mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa namba 4 wangu, mimi nilikuwa kama golini. Basi mpira kidaka na daka kama demu. Unaona wewe mbona unajilegeza hao, mimi nakutegemea wewe Kuka unanizuilia hapo. Alafu ndio maana huku nalinga linga sana. Unaona? Lakini Kuka akaniambia sawa, lakini baada ya hapo nikikaa nikainama chini nikafikiri. Kuka huyu ndo kaniokoa mimi, nilizimwaga ngumi kule Makwizi. Hatari ajoji kwako alinichukulia demu wangu. Sasa kuchukua demu wangu mimi na ujinga huu.
Alikuchukua demu lako kwa sababu gani bwana?
Yule Joji yeye kaja akasemaje leo tuna mechi. Unataka nifa ilikuwa pale Afrika hiyo na Simba.
Nani hiyo? Pan Afrika na Simba.
Sasa leo tuna mechi. Unaona? Lakini tuna mechi fikiria. Kafanya kila njia kanitafuta mpaka nipate tena kuja na gari. Kwenye kambi yetu leo tuna mechi. Basi kwa sababu mimi ninapopiga ile demu wako naenda kupiga hivyo hivyo. Mimi sasa nikataka kumkimbiza pale, wakawashagalia wakaondoka. Walikuwa walifungua kioo tu. Sasa mimi kwa mechi hiyo mimi nikalambwa, nikalifua 1-0.
Na goli kafunga nani?
Kafunga yeye mwenyewe sasa.
Sio jibu lako. Sasa huo ugomvi umekutana wapi?
Sasa mtu tunaingia mnasi tumekaa kuna baa mle mabia kibao tu. Mimi si pombe.
Wapi?
Makuzi Ubungo hapa. Mimi nimekaa pale mimi ya si maisha yangu yote.
Ndio.
Lakini katika starehe George akaambia mwambieni. Nilimwambia kwamba nitamtungua na demu wake nimemchukulia. Mimi kama jamaa kwani yuko wapi? Yuko pale basi niko kupanda juu ya meza. Watu wacha mwache niko juu ya meza. Utafikiri yani wewe mimi ndio utafikiri DJ.
Sasa aliyekuokoa nani?
Abasi Kuka bwana tafadhali bwana. Ponda mimbo tunajua na wewe mambo yote andika yule Kuka mimi namtaka wewe sasa ama zake ama zangu. Kwa watu ndio waacheni ati mimi naye. Sasa fikiri watu wanane wameng'ang'ania utafikiri mimi si mtoto wa mbwa nataka kuliwa si na fisi.
Wachezaji waliokuwepo kipindi hicho na nani?
Au yule kwa walikuwa na wenzao. Sasa wale masteka wa dini wa Simba akina Chumila.
Aha. Chumila. Bwana niko Njole hapo.
Akina Nikonjole tena ndio midfield pale kila Lumelezi akina Busu kwa kile Musa.
Au sio bwana Lai Mulumelezi. Bwana Super Kiwelu Musa. Maana wale wakitembea walikuwa wanatembea kama samaki wale.
Nakwambia walikuwa wachani zamani kwa magrupu ukitembea peke yako ukapigwa.
La Msigala.
Bila sasa
Wewe na nyewe hivyo hivyo mkitembea Kasim Manara, Adolf Richard, umeona bwana Mkweche, Jafar Bamani.
yuko hapa, yuko huku, yuko hapa pembeni, yuko pale. Sasa mimi baadaye dakika moja niliingia kwa geti zangu dakika naomba hela hivi. Sasa unaona mikono juu na naomba hela. Kumbe nataka ugomvi uanze ni mng'oe mtu meno.
Bwana usikae na mbuja mwaguke. Na Madenge Ramadhani Cup. Hivi vitu viendo huwezi kupata sehemu nyingine kwa. Sisi ndio wakali wa shughuli hizi. Inapokuwepo ndimu limao linasubiri bwana we.
Ndio. Tunakubali hiyo. Limao ndio faida ndimu. Unaona?